Umesema hiyo kanisa ya Devil Worship iko wapi?
Iko Kericho.
Kericho pande gani?
Kericho ukiteremka kwa hii nini ya Kericho Day Secondary.
Aha.
Wewe unaenda mbele kidogo kwa hiyo petrol station ya kwanza.
Haya, unaingia namna gani hiyo kanisa?
Unaenda na tu na nyuma.
Aha.
Na nguo.
Na wewe ulijuaje hiyo kanisa? Ulijuaje kwanza?
Mimi tu nilikuwa nikiangalia tu kwa simu tu juu nilikuwa nikigoogle kwa simu.
Aha. Sasa ukaalikwa?
Mimi nilienda kwanza mara ya kwanza, mimi nilikuwa nimekasirika. Wakaniambia huwezi ingia ukiwa na nini? Na hasira. Wewe rudi ukuje siku nyingine. Sasa mimi nikakuja, alafu siku sasa ya pili sasa ndio wakanikubalia.
Na ni nini walikuwa wamekupromise huko?
Walikuwa wamenipromise vitu mingi sana.
Kama?
Kama magari, pesa na hata manyumba.
Na walikuambia aje kuhusu bibi yako kabla age?
Hakuniambia chochote kuhusu bibi yangu. Juu alikuwa mgonjwa wakati huo.
Na wewe ulikuwa unatunza bibi yako ama uko unamtunza?
Mimi nilikuwa namtunza na mimi sikuwa naenda sababu ya bibi yangu. Mimi nilikuwa naenda tu sababu ya shughuli yangu ingine.
Haya, tuambie kwa sababu ya kuchimba yeye sasa leo.
Hiyo sasa ndio ile stress yenye huwa ananifanyanga. Hata mimi nawekanga maziwa asikii, nawekanga nini asikii. Na anakuja tu.
Na kwani usiende, si ungeenda kanisa, si unajua kanisa inamaliza maneno.
Mimi nimekuja kanisa mara mingi lakini
Inakuja aje kwako? Ndio unaona kusumbua ndio.
Si anakuja tu, hata tunakuja tunalala na yeye, lakini ananinyonga wakati sasa ndio ananiwacha ndio anapotea. Sasa kupotea mimi siwezi lala mpaka asubuhi.
Na mayambiana.
Mimi nimeambia mandugu zangu lakini hawataki kusikia. Juu mimi nilikuwa nimeambia mimi nataka nihame area hii. Mimi sitaki hapa juu mimi nasumbuliwa. Heri hata mimi niende mahali pengine. Wakakataa wakanirudisha. Juzi nilikuwa nimeenda Kericho, ndugu yangu huyu askari amenipigia simu ati wewe enda rudi, wewe enda nyumbani.
Umeeleza chief yoyote Kuhusu hiyo shida?
Nini hiyo? Bado.
Kwani usingeeleza machief ndio at least usaidike?
Sasa mimi nakwambia kuna kitu tu ilikuja tu hata sikusikia nikifanya hiyo maneno.
Ulilisha, ulipelekea ugali saa ngapi?
Eh? Hapa hivi.
Eh, leo.